Akijaribu kuongea hapa saizi kenye nitamfanya mtoto wangu.
So hutaki aongee sasa?
Anaongea nini?
Hutaki nijue ukweli mamangu?
Ninataka ujue ukweli mtoto wangu.
Ama hii story ni ya ukweli?
Hakuna story ya ukweli iko hapo mtoto wangu. Hivyo wewe uliona kitu yangu na ukaona makalio yangu. Kusema ukweli unaona unachungulia kwa nguo vitu za mama mkwe wako.
Akasema hapa alishi.
Bala uangalie mtoto wako.
Wewe ni mamangu mzazi, huwezi nikosea mama.
Najua mama, ndio kwa sababu nimekuambia. Wewe si hata unajua vizuri wakati nimekulea, nimeshinda nikikulea na shida mtoto wangu.
Eh, najua shida yenye tumepitia mama.
Nitakukosea aje mtoto wangu?
Najua huwezi nikosea mamangu.
Siwezi mama.
Wacha kijana akuje tuone ukweli uko wapi. Mimi najua mama huwezi nikosea kabisa.
Siwezi kukosea mtoto wangu. Acha tungoje akuje, tutajua tu mama.
Sawa.
Kwa hivyo unajua kijana mwenyewe vizuri.
Mimi simjui, nilimuona tu mara moja.
Mm. Mm.
Sasa siwezi mkumbuka vizuri kwa sababu nilimuona tu mara moja na siwezi kakwambia hata ukimleta hapa sasa siwezi kuwa sure ni huyu.
Mm. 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 Mm.
Juu nilimuona mara moja.
Mama si kujifanya.
Ah, sijifanye mtoto wangu.
Mama si kujifanya.
Mbona nijifanye juu yako?
Oh, ni kama ndio amefika.
Oh.
Ya, ingia. Ingia. Mbona unakaa confused leo?
Nimeshindwa, yaani nakuja kukusalimia kuna kitu nataka tuongee. Na hapa unafanya nini hapa?
Kuongea nini? Kuongea nini? Unataka uongee nini? Ujui venye umekosea huyu mtoto wangu wewe?
Mom.
Unataka kuongea nini?
Mom.
Alafu alafu wewe unafanya nini hapa?
Tulia mama, unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini? Haufai kuongea kitu yoyote. Mbona umefanyia mtoto wangu hivyo? Mbona umemfanyia hivyo? Ameshinda akikutumia pesa. Unajua vile nimelea huyu mtoto mimi? Unajua nimempitishia, nimepita mapito gani na yeye? Ndio mfanyie kenye unamfanyia. Kwa nini umefanya mtoto wangu hivyo?
Sasa hata sijaongea ni tu sasa unajua sasa nimeingia tu umenipigia kelele,
Unaongea nini? Wewe unafaa uongee nini? Unafaa uongee nini? Inafaa uongee nini?
Mom, ngoja.
nitaongea nini?
Mama tulia, kaa chini utulie mama yangu, kaa pale.
Kaa mom, kaa chini. Mom, kaa chini tu. Kaa chini kwanza mom.
Hapana, wacha nionyeshe huyu mwanaume niko na hasira sana naye.
Wacha hata yeye aongee. Ngoja hata yeye aongee mom.
Mama kaa chini utulie.
Mom, ngoja aongee kwanza.
Kaa chini utulie.
Tukae chini kwanza mom.
Hapana mtoto wangu.
Kaa chini mom.
Acha nionyeshe huyu mwanaume venye amenikasirisha. Mbona akukose? Hajui kama mimi nakupenda sana mtoto wangu. Tulia pale. Kwa nini unafanyia mtoto wangu hivyo?
Mom, najua si pesa kidogo.
Huyo mwanaume wako si pesa kidogo.
Si pesa kidogo.
Nataka urudishe pesa yenye umetumia, mtoto wangu ameshinda akikutumia. Na huyo mwanamke mmekula na yeye. Nataka kujua ni nani. Mbona unatesa mtoto wangu ambapo yeye anang'ang'ana huko akiwa mdogo anakupatia pesa? Kwa nini unatesa mtoto wangu wewe?
Sasa nimemtesa aje?
Kwa nini unamuumiza hivyo na mwanamke mwingine?
Nimemtesa aje?
Kwa nini unamuumiza?
Okay, nimekuja hapa kuuliza.
Unafaa uongee nini? Ukuje kuuliza nini? Unakuja kuuliza nini?
Nimekuja kuuliza babake
Mpe
Hakuna kitu anafaa
nipigie.
time, mpe time ajielezee mom.
ujue kuuliza.
Mpe time, mpe time ajielezee kwanza.
Hapana mtoto wangu, nimekuambia tulia mami. Hapana.
Mom, so mpe time, mpe time kwanza.
Hafai kuongea chochote mama yangu. Hafai kuongea kitu yote.
Hata anataka kuongea tusikie ukweli
Tulia mama yangu. Tulia.
Sasa wacha
Aongee nini huyu? Hafai
kwake.
niongee,
kuongea kitu. Wewe hufai kuongea kitu.
Mom,
Unaongea nini wewe?
wacha niongee.
Unaongea nini hapa? Ni nini unataka kuongea? Ni nini unataka kuongea?
mom,
Niambie kwa nini
Sasa sina.
tulie, ngoja, ngoja.
mtoto wangu tulia, kaa chini mama. Kaa chini.
Eh, tukae chini, tukae chini tusikize
Aya, tulia niongee, tulia
Wewe kaa chini mtoto wangu.
kwanza.
Hakuna kitu unaniambia, nitulie ufanye nini?
niongee.
Nitulie ufanye nini?
Si niseme reason nimekuja hapa.
Hakuna kitu unaweza ongea nikusikize kwa venye umefanyia mtoto wangu.
Sasa nimefanya nini?
Kwa nini unashinda, kwa nini mtoto wangu anashinda anakutumia pesa na wewe unakula na mwanamke mwingine?
Ni upi tena?
Huyo mwanamke mwenye mtoto wangu ameniambia unamchiti na yeye kwa nini? Kwa nini? Nimekuuliza, hufai kuongea chochote kwanza. Nataka unionyeshe huyo mwanamke ni nani na mbona umefanyia hivyo mtoto wangu. Ni nini akupati? Anakutumia pesa badala nitumie mimi. Wewe ndio unapewa na unakula pesa na mwanamke mwingine.
Mama, nikuulize umemkumbuka huyu vizuri?
Wakati ameingia akiangalia msichana wangu nikamkumbuka.
Mm. Mm.
Lakini nataka kujua mbona anachiti mtoto wangu ambapo mtoto wangu anatuma pesa, anafanya kazi anamtumia pesa yeye. Mtoto wangu anitumii pesa anamtumia yeye.
Mm.
Sasa mimi huyu mtoto wangu angekuwa ananitumia pesa ningekuwa naishi maisha mazuri.
Mm.
Ningekuwa vizuri na venye nimeparara, lakini yeye anapewa pesa.
Mom, uko sawa. Mom, na vile uko sawa aki. Mom, uko sawa.
Mami, siko smart ni mtoto wangu.
Mom, uko sawa.
Ile mateso tumepitia na wewe, hakuna kitu huyu tunafaa kumsikiza mami.
Kaa chini tumsikize. Mom, kaa chini. Mom, si unanipenda? Nisikize pia.
Ninakupenda sana mtoto wangu.
Nisikize pia mamangu.
Huyu hakuna kitu tunaweza mwambia.
Kaa chini, kaa chini hata yeye ajieleze.
Hakuna kitu anafaa jieleze mbele yako mtoto wangu.
Mom, kwani kuna kitu unaficha? Juu ya hiyo story nimekuambia.
Hakuna mtoto wangu.
Mbona hutaki aongee?
Hapana, imeniuma sana.
Mbona hutaki aongee mom?
Wacha niongee,
Mama,
Wacha.
niwaambie reason mbona nimekuja hapa.
uongee nini? Uongee nini? Reason gani? Wewe
Reason mbona nimekuja
Eh,
hufai kuongea kitu yoyote,
hapa.
nyamaza.
unaongea nini?
Sasa nikitaka kuongea
Mami,
Tulia, ajielezee.
unanipigia kelele.
tulia chini mtoto wangu.
Ajielezee tujue ukweli uko wapi.
Hakuna kitu anafaa kujieleza mtoto wangu.
Ama unaficha nini mam?
Hakuna kitu ninaficha.
Hutaki nijue ukweli mamangu?
Hakuna kitu naficha mtoto wangu.
Mam, hutaki nijue ukweli ama ni nini?
Hapana mama, hakuna kitu nakuficha mtoto wangu.
Haya, tulia basi, tulia basi ajielezee.
Wewe kaa.
Wacha niongee.
Hujaparara, hujaparara.
Hakuna kitu unafaa uongee, hakuna kitu unafaa uongee.
Tulia, tulieni niongee. Sasa sitaongea.
Wewe unaongea nini?
Tulieni niongee.
Unaongea nini? Mbona hukuongea wakati msichana wangu alikuwa anakutumia pesa?
Unajua mbona nimekuja hapa, tulieni niongee.
Mbona hukuongea wakati msichana wangu alikuwa anakutumia pesa ukikula na mwanamke mwingine?
Sasa nimefika tu hata sijakaa kelele kelele. Sasa nataka niseme nini?
Ni ile uchungu niko nayo, ile uchungu niko nayo kenye nimefanyia mtoto wangu ndio inafanya nipige kelele.
Sasa hata huwezi vumilia hata dakika 2.
Siwezi kuvumilia. Nivumilie kwa nini? Na umefanya mtoto wangu kenye umemfanya. Wewe unajua venye mimi mtoto wangu nampenda.
Sawa mam, mam, tulia basi, tulia basi tujue ukweli uko wapi.
Mami, kaa chini utulie.
Tulia, tulia tujue ukweli uko wapi. Tujue kama huyu umekuwa ukicheat na yeye. Si ndio mam? Nataka tu kujua ukweli.
Mimi hakuna mahali tumechiti na yeye mtoto wangu. Hakuna mahali tumechiti na wewe. Mimi wewe umai, mimi nimechiti na wewe.
Mbona umemsave love wewe?
Kwa nini umenisave love? Kwa nini umenisave love wewe? Mimi nimewahi kutana na wewe? Tangu mtoto wangu anitume kwako, tumewahi kutana na wewe tena? Mbona usisave mtoto wangu love unanisave mimi love?
Sema ukweli, nataka kujua tu ukweli, nataka kujua ukweli.
Sasa si tulikutana tu akikuja hapo. Si ulimtumaga?
Na nikimtuma.
Ukamtuma kwangu na hizo pesa za shopping, alileta shopping, after hapo akaenda. Hatujai kutana.
Lakini jana uliniambia nini? Jana uliniambia nini?
Alikwambia nini?
Sema
Alikwambia
Hatujai kutana
ukweli.
nini?
na yeye, hatujai kutana.
Sema ukweli, jana uliniambia nini?
Tulikutana tu once.
Alikwambia nini? Eh?
Tulikutana tu once na yeye.
Huyu ameniambia umekuwa mkifanya mapenzi na yeye.
Hey, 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 hey.
Umekuwa mkifanya mapenzi na yeye.
Mimi wewe unajua maana ya mapenzi wewe? Wewe unajua maana ya kufanya mapenzi?
So sema ukweli.
Unajua maana ya kufanya mapenzi? Mimi nifanye mapenzi na wewe wakati mtoto wangu ndiye anafaa afanye mapenzi na wewe? Kwa nini unataka kunitenganisha na mtoto wangu? Kwa nini unataka kuniweka mbali na mtoto wangu wewe? Kwa nini unataka kuniweka mbali na mtoto wangu? Umekula pesa za mtoto wangu, umeona hazitoshi, umeamua sasa unitenganishe na mtoto wangu, si ndio?
Sasa si nikuulize.
Mimi nitaanza kukutolea nguo aje wewe mtoto mdogo hivi mwenye una date na mtoto wangu,
Sasa
Unataka kusema yote ulioniambia jana, uliniambia mambo ya uongo ama ni nini?
nitaanza aje? Utaniona aje? Alikudanganya mtoto wangu. Alikudanganya. Hakuna kitu mimi naweza fanya na huyu kijana. Huyu kijana ni mdogo
Hebu ongea tujue ukweli,
mbona hata
sana.
tunataka ukweli.
hutaki niongee? Sasa sitaongea.
Aya, ongea, ongea, nataka kujua ukweli.
Una aongee nini?
Sasa
Nataka kujua
Aongee nini?
nitaongeaje mkiwa mmesimama hivi?
ukweli.
Nitaongeaje mkiwa mmesimama
Nataka kujua ukweli.
Ni sawa tutakaa chini lakini unaongea
hivi?
Tukae tujue ukweli.
tu. Wewe utaongea ukifanya nini?
Si niongee ukweli, niwaambie ukweli uko wapi?
Unaongea nini wewe? Hakuna kitu unafaa uongee. Hakuna kitu anafaa ongee.
Mam, huyu ameniambia jana amekuwa akishiriki na wewe tendo la ndoa huyu.
Wewe unajua maana ya tendo la ndoa? Unajua maana yake? Mimi nitalala aje na wewe wakati mtoto wangu ndiye anafaa lale na wewe? Kwa nini unataka kuniweka mbali na mtoto wangu? Tusikosane kwanza, ile hasira umenipatia wewe kijana.
Mbona umenyamaza? Si uongee tujue ukweli uko wapi?
Ninaweza huyu akijaribu kuongea hapa saa hizi kenye nitamfanya mtoto wangu.
So hutaki aongee sasa? Hutaki nijue ukweli mamangu?
Anaongea nini? Ninataka ujue ukweli mtoto wangu.
Ama hii story ni ya ukweli?
Hakuna story ya ukweli iko hapo mtoto wangu. Hakuna story ya ukweli.
Sasa tulia niongee.
Uongee nini?
Sina, nawaambia ukweli sasa iko hivi. Nimekuja hapa nataka nilikuwa nikimtafuta Angie. Sasa nakuta mko hapa. Kabla hata sijaongea kelele umefika kelele.
Hakuna kitu nafaa uongee.
Hata sijui mmefika aje hapa, mmefika aje hapa.
Tumefika na mguu. Mtu si anatembea na mguu ama anafaa atembee na kichwa? Tumekuja na mguu. Venye wewe umekuja na mguu ndivyo sisi tumekuja na mguu. Ama wewe umekuja na kichwa na sisi hatujui.
Sasa ni mguu.
Haya, sema.
Hakuna.
Umekuwa ukishiriki naye tendo la ndoa? Sema ukweli, sema ukweli.
Mimi. Mimi.
Wewe.
Haya hapana.
Wewe kwanza nitaanza aje kushiriki na yeye tendo la ndoa?
So ni kumaanishaje? Ni kumaanishaje?
Si hapana, hatujai hata hatujai fanya. Oi.
Oh, unaniruka.
Eh.
Alikuwa anakudanganya mtoto wangu, alikuwa anakudanganya.
Hatujai fanya.
Mimi nitaenda na mtoto. Huyu si ni mtoto wangu kama wewe. Mbona nifanye na yeye hivyo mtoto wangu?
Unamaanisha whatever you told me yesterday ilikuwa ni story tu ya nini? Uongo.
Yeye alikuwa anajaribu kukudanganya.
Sasa
Ha?
Eh?
Ilikuwa ni story ya uongo.
usikie.
Nakuuliza. Unataka kumaanisha whatever you told me jana ilikuwa story ya uongo wewe?
Sasa wewe na mama yako tutafanya aje hapa?
Ah, hebu ongea ukweli.
Hakuna.
Mbona unasema uongo kuhusu mamangu?
Uongo aje sasa?
Hapana, niambie mbona unasema uongo kuhusu mamangu?
Uongo aje sasa? Sasa
Uongo aje si uniambie. Mbona unasema uongo kuhusu mamangu?
simtulie, utulie niongee. Sasa nitaongea aje kama umenifinya?
Jana uliniambia aje?
Unajua umenifinya, sasa nitaongea aje?
Jana uliniambia aje wewe?
Nimesema aje?
Ama unamuogopa?
Nilisema aje? Ah, sikumuogopa. Huyu hatukufanya kitu.
Then jana uliniambia aje?
Aogope nini?
Hatukufanya kitu na huyu.
Hapana, aseme ukweli. Jana aliniambia mmekuwa mkishiriki na yeye tendo la ndoa. Sema ukweli wewe.
Wewe si jana ulikuwa unasema hivyo?
Si ulikuwa unasema hivyo jana?
Sasa tutafanya nini? Tutafanya aje na mama yake tendo la ndoa?
Au ulikuwa unasema hivyo jana wewe mwenyewe?
Mimi alafu mbona mnapenda kuniingilia?
Mamangu, mbona huyo anasema uongo kukuhusu?
Hawa watoto wa siku hizi wanatumia vitu mbaya, sasa ni kama ni kuchanganyikiwa
Mbona unasema uongo kuhusu mamangu wewe?
Nakuja kusolve issues na nyinyi mko tu hapa kuendeleza
wanachanganyikiwa.
Hapana, sema ukweli, sema ukweli.
issues. Sasa nitafanya nini?
Kama unaogopa mamangu niambie. Jana uliniambia nini?
Sasa namuogopa nini?
Uliniambia hiyo siku alikuja ukampikia. Then alikuwa amevaa vibaya. Alikuwa so exposed, sasa ndo imagine alisema ulikuwa umevaa vibaya.
Mimi nilikuwa nimevaa vibaya aje? Eh? Mbona huku nipea mzuri yenye ulikuwa unataka mimi nivae vizuri? Ni wewe ulikuwa umenunulia hiyo mbaya? Eh? Mbaya gani mimi nilikuwa nimevaa? Nilikuwa nimevaa tu nguo yangu mzuri.
Wewe unataka aje?
Ulikuwa unataka nivae aje? Ulikuwa unataka nitembee uchi ndio ujue nimevaa vizuri? Mimi nilikuwa nimevaa vizuri mtoto wangu. Kwanza hiyo siku nilikuwa nimechukua ile nguo yangu ya heshima. Ndio nilikuwa nimevaa. Nilikuwa nimevaa vibaya, nilikuwa nimevaa aje? Ulikuwa unataka nivae aje? Ulikuwa unataka nitembee uchi ndio ujue nimevaa vizuri?
Siuongee.
Hmm? Mimi nilikuwa nimevaa vizuri mtoto wangu. Huyu akikwambia mimi nilikuwa nimevaa vibaya alikuwa anakudanganya.
Alisema ulikuwa umevaa nguo imefika huku huku.
Umewahi niona hiyo nguo?
Mimi sijakuona na nguo kama hiyo mama.
Na sasa si unaona alikuwa anadanganya. Mbona mimi nivae nguo kama hiyo ambapo wewe ndio unafaa uvae nguo kama hiyo? Mimi nilikuwa nimevaa nguo mbaya hivyo? Si nilikuwa nimevaa nguo ilikuwa imeteremka hadi huku chini.
Collins.
Mimi sikusema ulivaa nguo mbaya, yaani ulikuwa tu umevaa smart, ndio nilimaanisha hivyo.
Mm.
Eh.
Nilikuwa nimevaa smart, si ndio?
Ndio.
Alafu ambie mtoto wangu nilikuwa nimevaa vibaya, eh?
Sikusema vibaya, nimesema tu mamako alikuwa amevaa smart hivyo.
Mm.
Eh.
Kwa hivyo wewe ndio unaangalia mama za watu ukiadmire, ukiona amevaa vizuri na amevaa vibaya, si ndio? Wewe unaenda kwa hivyo unatembea kwa hizo njia ukiangalia mama amevaa vizuri na mama amevaa vibaya, si ndio?
Kusema mtu amevaa smart si kumaanisha ni
Kwa
Au kusema alikuwa
ndio
nini?
amevaa smart, au kusema hivyo, ulisema alikuwa exposed kila kitu, ulikuwa unaona everything.
naangalia.
Ukiangalia tu hivi unaona mali.
Kwa hivyo wewe uliona kitu yangu na ukaona makalio yangu. Kusema kweli unaona unachungulia kwa nguo vitu za mama mkwe wako.
Akasema alishindwa kujicontrol ndio mkalala na yeye.
Bali uangalie mtoto wangu. Eh?
Na mtalala na yeye once.
Hmm.
Mmekuwa mkilala na yeye, imagine for per year mnalala na yeye 4 times.
We, mimi nimelala na wewe mara nne kutoka lini? Tulilala na wewe wapi? Na tulianza na wewe aje mpaka nikutolee nguo? Mimi naweza kutolea nguo wewe mtoto mdogo hivi? Mimi nikalale na wewe kutoka lini? Mbona unadanganya na mbona unataka kunitenganisha na mtoto wangu? Nitarudia na nitarudia mara mingi sana. Huyu mtoto hujui mahali nimepitia na yeye. Baba yake aliniacha na yeye nikiwa mdogo. Nimeng'ang'ana na mtoto wangu. Usijaribu kunitenganisha na mtoto wangu. Huyu ndio kila kitu kwangu. Hata nashindwa kwa nini alikuwa anakutumia pesa badala nitumie mimi. Haujui mahali tumetoana na huyu mtoto.
Mom, 3.5 million. Huyu kijana na mdai.
Atakupea hizo pesa, utatoa hizo pesa utarudishia mtoto wako afanye maisha yake. Mbona ulikuwa unapea huyu mtu pesa huyu?
Mom, si ni vile uliniambia ni uliona ni mtu poa.
Hmm?
Sasa nikakuamini, nikakutrust.
Sikujua kama anaweza kuwa na tabia mbaya kama hiyo. Kijana mzuri, nilikuwa naona yeye ni kijana mzuri. Sikuwa najua kama kuna tabia mbaya kiasi hiyo. Ningejua mtoto wangu, singekubali umtumie hata shilingi moja. Na sijui kwa nini ulikuwa unamtumia. Hapa.
Wewe, na kwanza umeniletea pesa yangu.
Sasa jana tu tuliachana hapa
Wewe unajaribu kuniruka kila kitu, unaniruka.
3.5 million ningepata wapi?
Sasa jana uliniambia ulikuwa unalala na mamangu. Saa hii ulikuwa umeniambia utaniletea pesa, hujaniletea. Unataka aje na mimi?
Na kwani?
Unataka aje na mimi we kijana?
Si jana nimeshinda nikikwambia niko na tuna pesa kidogo kwa account na pikipiki, saa hiyo nikiuza hata haifiki 1 million.
Hapana Collins, unataka aje na mimi?
Sasa 3.5 nitatoa wapi?
Kwa hivyo
Sasa hii umeniruka. Jana uliniambia umekuwa ukilala na mamangu. Wakati umemuona hapa kila kitu imekuwa ni uongo, hukusema. Na pesa yangu umekula. Unataka aje?
Sikukula pesa yako.
Ulifanya nini?
Pesa yako ni
3.5. Imagine alipea mwanamke akajenga nayo. Eti huyu anamuita bibi yake.
sasa huyo mwanamke
Alimpea akajenga nayo.
huyo bibi yako unasema bibi yako huyu.
Mama, si hatujajenga. Unajua nyumba yetu vile inakaa.
Eh? Ninajua mtoto wangu.
Na huyo mwanamke amejenga na pesa yangu.
Hiyo pesa yenye wewe mwende mkaangusha hiyo nyumba, muifanye pesa mletee mtoto wangu. Na sitarudia tena. Mtoto wangu hawezi enda kuhangaika huko nyinyi mkifanya mchezo na mtoto wangu. Ile kitu iko, si ulipewa mwanamke wako akajenga hiyo nyumba, mjue venye mtafanya hiyo nyumba ikuwe pesa, mregeshe mtoto wangu. Na sitarudia kuongea.
Nilimwambia auze hiyo nyumba wanipee pesa yangu.
Inafaa tena ingekuwa amekuletea hiyo pesa leo. Mbona amekuja hapa bila pesa? Na huyo mwanamke kwanza ako wapi na anakaa aje? Kwani yeye anashinda mtoto wangu? Hebu ona venye mtoto wangu ni mrembo.
Anashinda mtoto wangu.
Anishinde wapi mam?
Eh? Mtoto wangu aenda kung'ang'ana huko anaumia anaumia na kutumia pesa, wewe unapea mwanamke wako. Huyo mwanamke kwanza natamani kumuona sana, nione anakaa haje kuliko mtoto wangu. Umfanyie hivi na hiyo nyumba.
Amejenga nayo na si hatujajenga. Jana alikuwa ameniambia atanipea hiyo pesa.
Arudishe.
Sasa 3.5 million.
Wewe unajaribu kuongea nini?
Nitatoa hapo, nitatoa hapo.
Unajaribu kuongea nini, Collins?
Siku moja, siku moja utapata 3.5
Unajaribu kuongea
Wewe wakati
million.
nini?
ulikuwa unatumia hiyo pesa, hukuwa unajua itaitishwa.
Sasa umeniambia umekuwa Gai.
Sasa every month tunatumia 35K.
Basi hiyo 35K every month, enda ambie mwanamke wako, si mmejenga na hii nyumba, hiyo nyumba hiyo, mkarudishie mtoto wangu pesa leo, si kesho. Mama akurudishie pesa yako leo. We huwezi enda kuumia juu ya watu wengine. Yeye kama alikuwa na mwanamke angetafuta pesa yake hang'ang'ane na wewe mwanamke wake, lakini pesa yako akurudishie. Jasho ya mtoto wangu mpatie.
Collins, umesema huku unalala na mamangu. Ilhali jana uliniambia umekuwa ukilala na mamangu. Pesa yangu hujaniletea. Wewe unataka aje na mimi? Unataka kunimaliza kabisa.
Sasa nakumaliza aje?
Unataka kunimaliza kabisa, Collins.
Nakumaliza aje na unajua nakupenda.
Sasa mbona unasema uongo?
Sasa saa hii nimekuja hapa.
Mbona unasema uongo? Jana si uliniambia umekuwa ukilala na mamangu.
Mimi nimekuja hapa.